Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na Harmonize Konde Boy. Kitu ambacho amekifanya bwana Harmonize kimeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba Harmonize anazidi kufanya vitu na matukio mengi sana kufuatia baada tu ya yeye kumtangaza mwanae ambaye alikuwa kama nilivyokuambia katika updates nyingine zilizopita kwamba ni mtoto ambaye alizaa takriban ana mwaka mmoja na miezi 7, na sasa hivi ameamua amweke public na watu wamfahamu kwa sababu amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana, kwa muda wote huo tokea azaliwe. So ni kwamba vitu sasa hivi ambavyo anafanya Harmonize kiukweli vinampa exposure. Ni kwamba Harmonize amekuwa kidogo ndo kama vile habari ya mjini kwa sasa hivi, na ndiye mtu ambaye watu wengi sana sasa hivi wanamzungumzia sana Harmonize, hususan katika mitandao ya kijamii. Na hii ni moja kati ya vitu, kuna tetesi pia zimeibuka kwamba inasemekana kwamba yote haya ni kwamba Harmonize ameamua tu kuizima ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Wa, ambayo amefanya na Koffi Olomide. So kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema kwamba amefanikiwa hilo, kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanazungumzia zaidi kuhusiana na situation ya Harmonize na mwanae kuliko ngoma ambayo ameifanya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Ambapo sasa kitu ambacho amekifanya siku ya jana jioni, nataka nianze na hicho kwanza, alafu nikwambie tena kitu kingine ambacho amekifanya muda mfupi tu uliopita Harmonize. Ni kwamba kwa jana jioni ni kwamba aliposti katika Insta story yake pale, aliandika maneno ambayo kiukweli hatujajua kwamba alikuwa yuko serious au alikuwa anatania, lakini all in all ni kwamba ujumbe umefika kwa walengwa. Harmonize ameandika kwamba nawakumbusha tu dada zangu, wakati mnafikiria kukata tamaa na kusema oh, Konde Boy ana mtoto keshazaa, usisahau kwamba kuna wenzio wanawaza kumleta mdogo wake official Zeleka Konde Girl, and then akaweka pale emoji za kucheka, waendelea kujiweka nje ya mstari. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Harmonize, akiwa anamaanisha kwamba kwa wale wadada ambao wanafikiria kwamba kwa sasa hivi Harmonize ameamua atulie au namna gani vipi, ni kwamba sasa hivi yani Harmonize ameamua achile, aweke vitu vingine vyote pembeni, focus na kuwa kama baba na kuhakikisha kwamba mwanae anapata vitu ambavyo anastahili. Ni kwamba anawakumbusha tu wadada kwamba kuna wengine wanafikiria kumuongeza Konde Girl, yani Zulea, apate mdogo wake. So hivyo ni vitu ambavyo alikuwa anazungumza, ameandika jana Harmonize, na vimewaacha watu wengi sana katika mshangao kwamba kwa nini alikuwa ameandika hivi. It means kwamba ni kwamba yeye ni mtu ambaye ni free man, yani ni kwamba yuko single au la, kwa sababu kama mtu ambaye ameoa hawezi akazungumza vitu kama hivi kwa sababu tayari ana mke. Na Harmonize tunafahamu kwamba alikuwa amemuoa Sara. Sasa akiandika vitu kama hivi ina maana kwamba anamaanisha kwamba yuko single kwa sasa hivi hayuko na Sara. Kwa hiyo watu ambao wanafikiria kwamba labda Harmonize ameamua kutulia na nini, analea kwanza mwanae, lakini wajue tu kwamba wanajiweka nje ya mstari. Kwa ameandikia hivyo kwa wadada. So ukiwa kama mdau, hebu dondoshe maoni yako kuhusiana na caption hiyo ambayo ameandika Harmonize jana katika Insta story yake. Lakini pia vile vile ukiachana hilo sasa, ni kwamba siku ya leo tena Harmonize amefanya kitu kingine, ambapo kitu ambacho amekifanya leo ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli kimefurahisha watu wengi sana. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua kweli afanye vitu vikubwa sana kwa binti yake, ambapo moja kati ya vitu hivyo ni kwamba ameandaa party moja kubwa sana kule Zanzibar. Yani Harmonize tunakumbuka kwamba jana aliweka posti siku ya Ijumaa aliweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia issue nzima ya kwamba yuko Zanzibar na nini na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile alikuwa ana promote sehemu ambayo ameifikia kule Zanzibar, kwa sababu ukipita katika Insta story ya Harmonize utakuta alikuwa ameposti video ambazo alikuwa akipromote sehemu ambayo amefikia kule Zanzibar. Moja kati ya hoteli kubwa sana kule Zanzibar ndio aliyofikia Harmonize, na Harmonize alikuwa anaipromote kwa kusema kwamba watu wakifika Zanzibar bwana wasitafute, wasihangaike kwenda kutafuta sehemu ya kufikia, bali wafikie katika hoteli hiyo. Na ukitazama hata katika Insta story pale ipo, lakini ile story ambayo nimetoka kukwambia kwamba Harmonize amewaambia wadada wasijiweke nje ya mstari kwa vile sasa hivi ana mtoto, hiyo ameitoa mara moja. Labda management wamemwambia kwamba sio kitu cha busara sana kuposti pale juu, kwa hiyo akitoe. Kwa hiyo Harmonize ameitoa hiyo, lakini katika Insta story, katika Instagram yake ni kwamba ameweka posti moja ambayo ni picha ambayo imeandika kwamba Zoo Welcome Party Zanzibar, tarehe 5 Disemba 2020, interest ni 10,000, venue ni pale 5K Arena, Mbweni Tractor.
Mbweni Tractor huko Zanzibar. Ni kwamba bwana, kuna party ambayo ameamua kuifanya Harmonize ambayo kiingilio chake ni shilingi 10,000, itakuwa inafanyika huko Zanzibar, ambapo party hiyo bwana inafahamika kwa jina la Zoo Welcome Party Zanzibar. So hiyo bwana, Zoo ni jina la mwanae kama tunavyofahamu, na hii ni party basically ambayo imetengenezwa kwa thimu ya kwamba wanamkaribisha Zoo katika familia ya Konde Gang kwa ujumla, ambapo bwana Harmonize baada ya kuweka hivyo ni kwamba ameweka caption pale chini kuelezea zaidi kuhusiana na kitu ambacho amekiposti, ambapo pale chini bwana Harmonize ameandika kwamba Zuu binti Konde, see your dad is going to party for you tonight. Ati kwa mara ya kwanza nitalewa and celebrating. Amesema kwamba Zuu binti yangu, yani Zuu binti Konde mwanangu, ni kwamba angalia baba yako kwa mara ya kwanza kabisa anaenda kuandaa party kwa ajili yako, na ni kwa mara ya kwanza nitasherekea na kulewa. Your life, you just everything to me, yani wewe ni kila kitu kwangu. Tonight I'm going out and party like sijawahi kuwa na furaha. Kwamba usiku huu wa leo nitatoka kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe nikiwa ni kwamba sijawahi kuwa na furaha maishani. Beautiful people pull up, watu naombeni muje uko 5K Arena Zanzibar. Zanzibar, Zanzibar, Daddy Zoo, yani Zanzibar, Zanzibar, Baba Zoo wanna party with you tonight. Baba Zoo anataka kufanya party, anataka kupati au kusherekea na nyinyi usiku wa leo. I just wanna party for my princess, nataka nifanye party kwa ajili ya malkia wangu official Zulea Konde Girl. And the only place I can go and enjoy myself ni Zanzibar, na sehemu ambayo nimeamua kwamba niende kwa ajili ya kufanya party hiyo na kuenjoy ni Zanzibar. Let's go, twende. Na pia vile vile ukichanganya na leo ni birthday ya mjomba Chopa, basi watanibeba. Kwa hiyo ukiachana tu na kwamba leo ikiwa ni siku ambayo Harmonize ameamua aende kufanya party kwa ajili ya kumkaribisha mwanae katika familia yao ya Konde Gang, ni kwamba pia vile vile leo ni siku yani siku ya leo tarehe 5 Disemba ni siku ambayo ni birthday ya moja kati ya mameneja. Huyu hapa ni personal assistant wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Chopa. Kwa hiyo kwa yote hivyo, lakini ye mwenyewe Harmonize amesema kwamba watafanya party kubwa sana huko Zanzibar kwa ajili ya kusherehekea kumkaribisha mtoto wake huyo Zuu katika familia yao, na pia vile vile at the same time watakuwa wakisherehekea birthday ya personal assistant wa Harmonize wa pale Konde Gang. Huyu hapa anaitwa Chopa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameamua afanye kwa ajili ya kumkaribisha mwanae na kwenda kufanya party moja kubwa sana Zanzibar. So dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu viwili hivi ambavyo nimekuletea kuhusiana na vitu ambavyo ameamua kufanya Harmonize. Na ukiwa kama mdau, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, una like, una share na una comment. Kila comment tutakayokuwa tunaiona tutakuwa tukisoma na kujibu. So cha msingi zaidi ni wewe kuweka comment, kuweka maoni yako, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.